Hilo limezungumzwa pia kwenye Suratul Baqara, wa aina ma kuntum fathamma wajhullahi, popote mlipo, popote mtakapoelekea huko ni kibla cha Allah. Kwa hiyo kwa aliyejitahidi kutafuta kibla kiko wapi kwa mazingira ya ugeni akashindwa kukijua kilipo, na bila shaka labda iwe ni usiku, lakini kama mchana unaona movement ya jua na vitu vingine. Na hata usiku kuna watu ambao ni wataalamu wa kuangalia juu, sky watchers. Nyota, formation ya nyota inamuelekeza mtu kujua kaskazi kwa hapa nilipo wapi, magharibi wapi, kusini wapi, na kwa hapa nilipo kibla kiko upande gani. Ni rahisi, lakini ukishindwa yote hayo hukupata, swali kokote ambako dhana yako itaghilibu iseme huku ndiko, swala yako itakuwa sahihi wala hutoirejesha. Kama ulijitahidi kutafuta, matokeo ya kujitahidi kwako yakakutuma uelekee upande fulani, swala hiyo itakuwa imejuzu na wala huirejeshi. Lakini kwa sasa zama za sayansi na teknolojia, hata hizo simu zenu hizo mnaweka imo kibla founder, una download tu mo vitu, unapewa maelekezo, inakuja compass inakuelekeza kibla kwa hapa iko huku, inacheza alafu inatulia, unasali. Ila ukishindwa unasali haithu amkana, popote pale vyovyote itakavyomkinika. Wallahu a'lam.